Iran yafyata mkia kuishambulia Israel. Ni hakika na kweli mbuzi anakula kulingana na urefu wa kamba yake mwenyewe. Hiki ndicho kinachojiri ndani ya taifa la Iran. Kama inavyojulikana kuwa Iran iliahidi kujibu shambulizi dhidi ya Israel kabla ya uchaguzi mkuu wa Marekani, ambapo Israel ilifanikiwa kushambulia taifa la Iran mnamo tarehe 26 Oktoba ya mwaka 2024. Israel iliweza kushambulia Iran katika maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo ya majaribio ya silaha za Nyuklia. Lakini mpaka sasa Iran imeshindwa kujibu mashambulizi dhidi ya Israel. Hii ni kutokana na hofu kubwa iliyowapata viongozi wakuu wa taifa la Iran baada ya Donald Trump kushinda katika nafasi ya urais. Vilevile, kama inavyojulikana kuwa Donald Trump ni mhasimu mkubwa wa taifa la Iran. Hii ni tofauti na rais wa sasa wa Marekani, yaani Joe Biden, ambaye amekuwa akiunga mkono taifa la Iran dhidi ya Israel. Lakini pia kitendo hiki cha Donald Trump kushinda katika ngazi ya urais kimezidi kuleta hofu kubwa ndani ya taifa la Iran. Endapo Iran watajibu shambulizi, basi ni maamuzi yatakayoweza kuwagharimu, kwa maana Donald Trump atasimama katika kuunga mkono taifa la Israel dhidi ya taifa la Iran. Je, huu ndo utakuwa mwisho wa vita kati ya Iran na Israel ama itakuwa ni vita endelevu?